Uko na huu ndugu.
Niambie boss, hii nini yangu urudishe.
Nini?
Ngoja kwanza shika.
Kama umefuatana na hii na uoni.
Mimi nataka hii. Hebu nione.
Sasa huyu yuko na yake, Boni iko na yake.
Wacha nipigie huyu jamaa.
Na nimekuja naye. Na baada ya kumuuliza hii yake, unang'ana na hii yangu. Hata hii yangu ni ya kanisa, kwani nadhania ni ya kanisa kama hii yako. Hii yako si ya kanisa, na hii yangu ni ya kanisa. Kila mtu yuko na ya kanisa ile yake. Ama ulikuwa unataka tu tuweke kanisa moja, si wote.
Nani ameshika ule kijana karibu wa mgongo. Huyu naye Jakabi kuna ujinga sana.
Ha?
Huyu kijana angegongwa na huyo Jakabi pale ameenda kufanya nini?
Hii chama nani anachukua? This is a public place.
Sasa ameenda ku nini kuvukisha hii nini hapa. Jakabi karibu hapa.
Bwana, hakuna mambo na uyuthi.
Amemshika hivi.
Nani?
Hii Jakabi.
Jakabi kwa wapi?
Ule. Huyu ule.
This is bunge la
Hii sio ujinga.
Naomba nitamke kitu kuhusu hii mambo ya hapa. Naomba nitamke kitu na
Hii kitu ilitengenezwa juu ya nini mzai? Hii building ilitengenezwa miti pano.
wewe.
Does it add up?
Ngoja kidogo.
Hebu ongea kitu kuhusu.
Hey. Tulieni kwanza. Hey. Wewe.
Session haikuwa.
Session jana haikuwa.
Nasema hivi. Sikiza.
Na mnasimama nje nini? Ingieni ndani mkalie tuanze session. Mnasimama nje nini ndani? Waingie ndani tuanze session ama
Hebu usiwache wewe. Sikiza. Nenda kwanza kae pale bwana tuongee. Nataka hivi. Hey. Na wewe. Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Saa zingine wache kupeleka vitu. Ngoja kidogo. Nataka tuelewane. Mimi nimeenda hapo kwa mama nikaongea naye.
Yes.
Amesema hivi.
Yes.
Unajua hapa hivi huwa kama hapa hivi kulikuwa na ile monument ilikuwa.
Yes.
Watu wale ambao hujui history, hapa kulikuwa na monument ambayo ilikuwa imewekwa ya Queen Victoria.
Yes.
Na imechange ikakuwa ikakuwa kama itawekwa mwingine ambaye anaitwa Nyanjiru. Ndio atakayewekwa. Mwingine ambaye aliuawa somewhere hapa hivi Kikuyuni.
Na siwekwe hata huko.
Sikiza bro. Unaweza kuturuhusu tuongee? Kwa sababu mimi naongea ama nataka niongee na mdomo yako. Hello? Niruhusu niongee. Wakati ambaye nimetoka hapa hivi kama mzee nikaanza kuongea na mama, huyu mama ambaye ni manager wa hapa. Akaniambia neno moja. Mimi niliona baadaye mweke nini kinyume na sheria za.
Na Riggy G wataelewana, lakini kama kutakuwa na Jubilee kuwe na DCP, bado kuna tatizo katika muungano wao, bado kuna tatizo muungano mwao. Mimi naelewa hiyo. Hiyo ndio siasa naweza piga kwa ufupi kwa leo. Na naona nataka kwenda pale.